Si ndio?
Hiyo nzuri sana bwana. Kwenye muziki wa hip hop kwa ujumla, East Africa lazima ichangamke kwa maana
Noma.
Lazima muhimu sana.
ya Afrika Mashariki, au sio?
Yeah.
Kwenye underrated upande wa video ambao uliweza kuifanya yeye, kuna baadhi ya vitu ambavyo uliweza kuvionyesha. Ulionyesha kuna taswira ya upande wa TV, ukaonyesha taswira ya upande wa radio, ukaonyesha upande wa tuzo. Na miongoni mwa taswira ambayo ilikuwa inatafsiriwa na watu wengi ni kwamba kama ile heshima kwenye hizo sehemu ambazo umezitaja kwa Stamina kwako haipo hivyo. Hiyo unaweza kuielezea vipi? Ni kweli kwamba wadau wa hizi sehemu ambazo umezitaja hawataki kumpa heshima Stamina kama msanii bora wa hip hop?
Okay. Ni sawa, mimi ninavyo narrate vitu vyangu nakuwa namaanisha. Sijui unanielewa.
Yeah.
Tunavyosema kuhusu credit ya mtu ni pale anapofanya vitu vikubwa.
Yeah.
Sijui unanielewa. Unaweza ukafanya kitu kikubwa na mtu asikiongelee chochote kile. Ndio tunapokuja pale.
Yeah.
Lakini utakaa, utasikiliza, utafungua radio, TV, nini utasikia. Yaani utasikia kuna mtu anasifiwa afu hamna chochote yani. Lakini mbona wewe umefanya vitu fulani vikubwa tu na vya maana afu usikii hizo credit wala nini? Ndio hivyo vitu nilivyokuwa najaribu kuwa narrate kwenye underrated.
Yeah.
Na underrated mimi sikuiweka kwa ajili yangu mimi. Ndio maana sijasema mimi, yani title yake haisio kwamba mimi ni underrated, ni underrated.
Yeah.
Anaweza akawa mtu yoyote yule ambaye ana feel kuwa underrated sehemu yoyote ile. Kwa ule ni ujumbe tu ambao nilikuwa napeleka tu sehemu fulani. Watu tu ni wachoyo tu wa fadhila na pongezi. Recently mimi nimefanya vitu vingi sana. Mimi kwenye game sasa hivi na mwaka wa 14 sasa hivi.
Sure.
Tangu natoa makabwela, kabila unalipiga hilo 2010 mzee wangu.
No way.
Noma.
Hii ni miaka 14 sasa hivi kwenye game.
Yeah.
Ndani ya miaka yangu 14 kwenye game nisha create vijana kibao tu kwenye game, na sasa hivi na wapo kabisa kwenye sehemu fulani wanalipa kodi, wanafanya vitu vyao.
Yeah.
Ukiachana mbali na hivyo nimefanya vitu vingi, toa kwenye marostam, toa nini. Kuna rapa gani Tanzania ambao wimbo wake umekuwa endorsed na rais hapa? No, ni mimi tu na marehemu Magufuli na wimbo wa baba.
Yeah.
Sijui unanielewa. Ndani ya miaka miwili hivi, mtajie rapa wako unayemjua wewe ambaye ashafanya show nje ya nchi hapo. Nani? Utamweka Nei tu alishakwenda kufanya Kongo, si ndio?
Kongo eh.
Mimi nimefanya Kongo mara tatu, tena mara moja kwa show yangu na nimejaza kiwanja. Sijui unanielewa.
Mozambiki wapo kati.
Nimefanya sasa. Haikuchukua tuzo. Nimefanya Zambia, nimefanya Burundi, nimefanya Rwanda.
Yeah.
Yaani huko kote nafanya, lakini ushakusikia mtu yote anasema chochote? No, unaenda huko unapata mapokezi makubwa, unajaza viwanja, lakini hiyo habari. Sijui unanielewa. Hiyo ndo kufeel kuwa underrated, kwamba unafanya vitu vikubwa lakini mbona sio issue.
Yeah.
Sababu hata katika kipindi cha tuzo, afu ndo baba ndo ulikuwa ndo kipindi chake.
Ya moto sio?
Yeah.
Inaongoza kwa kila kitu, ina viewers wengi, ina endorsement ya rais, ngoma kali, nini kila kitu, lakini unakuja kuona da, unaona jamani hatutakiwi au nini. Alafu sasa mbaya zaidi wakipelekewa maiki wasio wanadanganya. Sababu ukisema kwamba labda kuna watu hawajajaza, mimi nimejaza kila kitu. Kila kitu unachokijua wewe, kila category nimejaza.
Do.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tu tunakaga kaga tunaona Sasa mi baada ya kupataga mwaka juzi ile tuzo ya msanii bora wa hip hop wa East Africa.
West Africa eh.
Yeah, mimi nayo tuzo pale ndani ambao tulikuwa na kina Khaligraph, kina Rosalie, sijui kina nani, wasanii wa Burundi wapi wapi.
Yeah.
Ile inanipaga nguvu sana. Na ndio maana katika kuposti tuzo yangu ile nilisema ni mimi ndio yule mchezaji ambaye nimeitwa timu ya taifa lakini sipewi namba. Sijui unanielewa, lakini kuna watu wameona thamani yangu wamenipa uraia, sasa hivi natwanga timu zingine. Kwani si wapo? Kwani si wapo wabongo wanacheza timu ya taifa ya Marekani?
Kweli.
Yeah, for sure.
Sijui unaelewa. Ndio hivyo. Kwa maana yake sometimes tunaona mbona tunafanya vitu vikubwa lakini nyumbani wanashindwa ku appreciate. Sisi kumpa mtu credit so lazima mpaka umpe sifa nyingi. Ile credit inatosha kwamba mtu kujipa moyo at least, bwana mimi ninachokifanya watu wanakiona, kwa natakiwa niongeze bidii hapa na hapa na hapa. That's all tu. Tunahitaji credit, sisi hatuhitaji chochote.
Si ndio?
So unaweza kusema Stamina ni kama vile kuna wadau wanambania hivi.
Mimi sitaki kuiweka hivyo. Unajua mimi sitaki kuweka hivyo kwa sababu gani? Nikiona mimi vitu vyangu vinaenda, sitaki kuwa mtu wa kulalamika lalamika sana. Kwa sababu huu muziki tu, afu muziki unajua vijana sisi tumeutumia kama njia tu za kupata kipato chetu. Tutapita.
Yeah.
Yaani
Kwa mtu ambaye anahisi kama labda Stamina kwa sasa hivi sasa ndo anaamua sasa kufanya kama alichofanya Professor J, nipe heshima yangu au nichukue kinguvu, kwa sababu unajua zile za umeshatoa ile underrated kuwaonyesha kwamba mbona kama mnaniletea michezo siielewi, afu tena Goma linalofuata msanii bora wa hip hop.
Yawe kwa nguvu.
Ni kama oya, nyinyi mbona kama hamnizingatii vipi?
Unawaambia kupitia ngoma yako. Eh.
Mbona mnazingua?
Japokuwa anasema hataki kuambia moja kwa moja, lakini anawaambia kupitia mashairi.
Ni kama unaamua kuanza kufikisha ujumbe saa mazima.
Hamna, no. Alafu huwezi amini, msanii bora wa hip hop. Hii tunakwambia watu wengi hawajui. Msanii bora wa hip hop ndo track namba 1 kwenye album ya msanii bora wa hip hop. Album yangu mimi ni mpya inayotoka mwezi wa 6 inaitwa Msanii Bora wa Hip Hop.
Ndio.
Na hii Msanii Bora wa Hip Hop ndo track namba
Moja.
Ni intro tu yani.
1. Kwa hiyo hii ni intro ya album yangu. Unajua unanielewa?
Humo ndani mikanyo itakuwa mingi sana.
Alafu huwezi amini ni album ambayo yani kutoka kwenye umeona vitu vingine hivyo. Ndani ya miaka hii miwili. Mimi tangu sababu mimi nimetoa Paradiso, album ya Paradiso nimetoa 2022. Hii 2024. Ndani ya miaka miwili hamna msanii wako yote wa hip hop ambaye ananifikia mimi kwa streams.
Miaka miwili. No.
Album yangu ya Paradiso ina stream milioni 10,200,000. No one says.
Yeah.
Lakini hizo namba sisi tunazo na tunafanya hivyo.
Yeah.
Albamu yangu ya sasa hivi kidogo nimeiweka kwa utofauti. Tunapambana sana kwenye kuitoa game sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Albamu yangu iliyopita Paradiso ilikuwa iko roko sana. Ilikuwa ina hata international artist. Ilikuwa ni wasanii wa hapa hapa pale. Lakini albamu yangu sasa hivi na wasanii loko na international kama 6 hivi.
Si ndio?
Kutoka sehemu tofauti, Kenya, Burundi, Rwanda, Ufaransa, sijui Zambia, sijui unanielewa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hata mziki wangu ulipokuwepo na unakoenda ni sehemu mbili tofauti. Sasa hivi kidogo grade zangu zinapanda hata kimataifa. Hata collab zangu ambazo nimezifanya sijazifanya na sijui kajueti, kwa mfano nimeenda Zambia nimechukua ki underground sijui fulani. No, yani huyo ni top wa Zambia kabisa yani.
Yeah.
Anawakilisha uraia tu.
Tufanye na kisha uraia tu. No, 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 no. Mimi nimefanya na matop kabisa wa hizo sehemu. Lakini haikuniwia vigumu kwa sababu profile. Unajua bwana, ndio hicho kitu ambacho nawaambiaga kila siku underground. Komalia sana kwenye profile.
Profile.
Tengeneza sana profile. Mwache mtu akikutafuta, akikupata, apate vitu vingi sana vya ukubwa kutoka kwako, ili usijielezee sana.
Si ndio?
Sasa unajua kuna mtu anakuambia bwana, mbona nyinyi hamtoboi kimataifa? Mtu anadhani kimataifa kama rahisi tu. Yaani kwa mfano mimi sasa, kwa mfano sasa hivi haya, sasa hivi unamfuata Wizkid, blaza naomba collab. Yaani wewe kwanza nani? Umefanya nini? Yaani watu lazima waangalie hizo numbers nini na kila kitu. Kwa cha kwanza lazima tupiganie hizi numbers. Hawa wenzetu waimbaji wamefanikiwa. Numbers hizo akina Harmonize, kina Diamond, kina hizo numbers ni vitu vya kawaida.
Wanapiga tu hizo.
Kwa hiyo kupata hizo collab kubwa kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu ndio wanachoangalia, angalia numbers. Sasa hii inabaki kwa kama tuition kwa sisi rappers. Tunatakiwa sasa hivi tuanze kupush namba zetu. Tuanze kupush namba hii tupate namba kubwa ili uweze kupata hata collab. Collab ya international kubwa uweze kuipata kwa ushikaji kwamba mtu umekutana naye baa tu kaambia bwana watu ingie studio. Hamna.
Mipango nini?
Haiwezekani, ni mipango. Lazima tutoke nje ya box. Too much. Sasa maana tunaonekana kama muziki wetu sasa ndio unakufa au thaminiwi. Lakini mbona hip hop ndio unaona ni muziki ambao inabidi mtu anasikiliza sana, anapata elimu, anapata nini kuliko hizi baby nakupenda. Lakini mbona baby nakupenda zinaenda sana kuliko hata hivi vitu hivi.
Fresh.
Kwa ni strategies, hatutaki kumlaumu mtu. Uilaumu media sijui nini. Sababu at the end of the day it's business.
Yeah, for sure.
Hata media pia zinapiga kitu chenye biashara pia. Sababu watu wanalipa matangazo nini. Kwa hiyo hutaki kuchukia.
For sure.